Bwana Yesu asifiwe tena. Tukiendelea na somo hili tukizungumzia madhara ya dhambi, naomba nigusie neno linasema madhara ya dhambi kiroho. Nita nukuu kwenye Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 10 inayosema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ninaendelea somo chini ya kipengele cha mambo ya dhambi na hususan madhara ya dhambi. Katika dhambi, mtu ukiwa kwenye dhambi, tayari umempa shetani silaha ya kwenda kukushitaki mbele za Bwana, mbele ya kiti cha hukumu. Kwanza, ili maombi yako yasisikilizwe. Pili, ile kushitaki, kitendo cha wewe kuwa kwenye dhambi ambazo hujatubu, kitendo cha wewe mtu, sisi wateule tuliookoka, kuwa katika hali ambayo hatuko katika utaua, utakaso, kukwepa dhambi, kukimbia dhambi. Pamoja na yeye kutushitaki, haishii tu pale. Akitushitaki, ujue tumeandikwa kwenye kitabu cha ile dhambi. Hukumu itatungoja. Tukitubu, ile jina letu linafutwa kwenye kile kitabu. Lakini kitu kingine, maombi yetu tazuiliwa. Na tatu, pale shetani ana ruhusa ya kushambulia huyu mtu, kuzuia huyu mtu anavyotaka, kuharibu maisha ya huyu mtu anavyotaka, kuvuruga, kukwamisha vitu vya muhimu vya huyu mtu vile shetani atakavyoona na maajenti wake. Ujua kuna mtumishi wa Mungu mmoja, huyo ni mama, ni mwinjilisti, alikuwa anaelezea jinsi ambavyo alikuwa zamani kwenye kitengo cha kuharibu makanisa katika uchawi. Anasema wao walikuwa wanakalishwa kwa muda wa miaka ya kutosha, wanafundishwa hii Biblia hii ya kwetu, kwa sababu aliambiwa hivi na kiongozi wao wa hali ya juu kwamba sisi tunajua tukifanikiwa Mkristu yoyote aliyeokoka hasa au mchungaji yoyote, tukifanikiwa kwenye maandiko haya akakosea mstari mmoja tu, tunajua tumefanikiwa kumzuia asiingie mbinguni, tunajua tumefanikiwa kumpeleka kuzimu. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo madhara ya dhambi kiroho pamoja na ile adhabu ya milele ya moto wa jehanamu wa milele, mateso yasiyopumzika, funza wasiopumzika, moto usiokolea, mapepo yasiyopumzika kutesa mtu. Unaona maombi yanazuiliwa, unaona shetani anashtaki mtu wa Mungu. Utaona tena ukiangalia kitabu cha Mathayo 5:22 mpaka 24, tunaelezwa madhara ingine, yani uhakiki huu, madhara ingine ya kiroho ya dhambi. Nitasoma katika jina la Bwana. Mathayo 5:22 mpaka 24 inasema, bali mimi nawaambieni, kila mwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Yaani kumwapiza tu mtu, hizi zote hizi, kumfyolea mtu itampasa jehanamu ya moto. Kwa Kiswahili tunadhani Kiswahili cha Tanzania tunasema kumfyonza mtu. Yaani kama ukimdharau mtu kuna ile sauti mtu anaifanyaga na mdomo wake ili ya kudharau. 23, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Wapendwa, sadaka ni ibada. Sadaka ni sehemu ya ibada. Ndicho maana tunaambiwaga tusitoe sadaka bila kuiombea. Tusitoe sadaka bila kuinenea. Katika somo la madhabahu, wale watu wa upande wa giza, sadaka yao, hakuna mtu anayepeleka sadaka yuko kimya, hasemi kitu kwa ile sadaka, kwamba anaitaka ifanye nini, anaomba ipokelewe, anaitoa sababu gani. Lakini Wakristo wengi wanadumbukiza tu sadaka kwenye kitunga cha sadaka, ni kama vile wanamtupia Mungu. Wanadumbukiza, wanaenda. Hajaiombea nyumbani, hajauliza Roho Mtakatifu atoe kiasi gani, na hajaiombea, hajainenea, hajajitakasa. Ukumbe tukitoa sadaka bila kujitakasa haipokelewi. Sasa Mkristo aliyeokoka ambaye hatoi zaka, hatoi madhabihu, hatoi sadaka, huyo ameshafunga uchumi wake ye mwenyewe na amefunga maisha yake mwenyewe. Sadaka haitusaidii tu kwenye uchumi, kwenye kipato, kwenye pesa. Sadaka inasaidia uhai, uzima, afya. Sadaka ni sehemu ya mambo tutakayoulizwa kabla ya kuingia malangoni ya paradiso. Sadaka. Tena ingine Mungu alikuwa ananikumbusha mimi binafsi. Tunatoaje sadaka? Moyoni. Tusitoe sadaka tunanung'unika, afadhali tusiitoe. Kama sadaka unayoelekezwa utoe, zingine ni sadaka ya kujitoa, ya dhabihu. Kwa sababu Mungu anataka kutoe mahali pabaya, lazima utoe sadaka ya kuumiza. Wengi hawajui hiyo. Kwa hiyo sadaka usiitoe uko na dhambi, hujatubia, hujatubu, hujakiri. Usitoe. Unaweza ukaitoa, lakini ujue haitakusaidia ile sadaka, haitapokelewa. Haya, kitu kingine, madhara ya dhambi kiroho yanatunyima mamlaka na nguvu za giza, yanatunyima mamlaka mbele ya shetani, yanatunyima mamlaka ya kukemea pepo. Mkristo aliyeokoka ambaye hakemei pepo hana mamlaka juu ya shetani, ataburuzwa, atatumika kama ushuhuda mbaya kuzuia watu wasije kwa Yesu, wakati Yesu kwake ana nguvu, anauweza. Lakini kwa sababu huyu mtu hajakaa vizuri na Mungu, amejinyima mwenyewe mamlaka, hana. Tushaombea. Mimi zamani nilikuwaga nasoma sekondari, ilikuwa shule ya boarding ya wasichana, ila sisi tunaenda yani sisi wadogo. Kwenye lile bwenini kuna dada mmoja alianguka mapepo. Kwa hiyo watu wa Mungu waliokoka wakawa wanaomba. Mimi nilikuwa sijaokoka wakati huo, nilikuwa bado mdogo tu. Na kuambia waliomba. Lile pepo liliinuka, lilianza kusema siri za wengine wanaoombea pale. Waliamka wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Kumbuka ule mfano mzuri wa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 19. Ukianzia kusema mstari wa 13 ambayo inazungumzia, inasema katika jina la Bwana, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga mapepo. Unajua ni wapunga mapepo, yani kama waganga wa kienyeji fulani hivi. Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. 14 mstari, nitasoma katika jina la Bwana. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali ya uchi na kujeruhiwa. Ona pepo inavyoaibisha mtu asiye mamlaka. Huyu ni mtu ambaye aliyesubutu kutumia, hana mamlaka ya kutumia jina la Yesu. Unajua dhambi inakuondoa mamlaka ya kutumia jina la Yesu. Sema tu wengi wetu siku hizi, Bwana Yesu ni mwenye rehema sana. Alituachia neema kwamba yale mapepo wakati mwingine hayararui mtu. Mapepo hayararui mtu, lakini kwa wengi wanajiweka kwenye hatari sana. Ndio maana unakuta mwingine ana dhambi, anasubutu kuombea vitu fulani vya watu waliofungwa, na yeye ana dhambi, anapata malipizi. Yale mapepo yanarudi, yanaharibu vitu vyake, yanamtupia magonjwa, yanamtupia uharibifu, yanatesa watoto wake hivyo. Umeona? Kwa hiyo dhambi inatunyima mamlaka juu ya shetani na mapepo na nguvu za giza. Mstari wa Luka 10:19-20, tasoma katika jina la Bwana, anasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Unaona, yale mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka ni ya watakatifu waliokuwa vizuri, wanaotembea vizuri, waliosimama vizuri na Bwana Yesu katika neno lake, katika wokovu, katika utakatifu. Ndio mtu atapewa mamlaka. Kwa sababu mwingine, kama huna mamlaka vizuri, unaombea pepo linatoka, linakuingia wewe, linaingia mtoto wako kama hujakaa vizuri. Ugonjwa unaombea linatoka yule mtu, linaenda kwa wale ambao hawajakaa vizuri. Ndio maana kuna makanisa huku wanapenda kusema msemo, unakuta wengi wakiombea watu wenye mapepo au wagonjwa, wengine wanasimama tu wanaangalia. Kuna kanisa ambayo tulikuwa tukihudumu si miaka ya zamani hapo na mtumishi wa Mungu, tuliambiwaga, wanapenda kuambia watu, kama hauombi ondoka, kama hauombi usibaki. Maanake ilikuwa mara nyingi ni mwisho wa ibada ndio anaomba maombi ya kufungua watu. Ni afadhali uombe. Tulienda kijiji fulani Tanzania katika huduma mwaka huu ulioisha, mwaka 2023. Kuna binti alikuwa anahitaji kufunguliwa. Ndio hicho tuliwaambia, kunake kuna walikuwa pale watoto wa shule, watoto wengine wadogo wadogo, kina mama. Walikuwa kama wanatuangalia, kama vile wanaangalia sisi na mtumishi wa Mungu tunavyoomba. Lakini Roho wa Mungu akatusemesha, akasema waambieni hawa. Binti alikuwa na mapepo makali sana. Makali kwa sababu amefungwa na watu wa kwao, ukoo wa kwao waganga. Na walisema walishamuombea kwa kitambo, akawa hajafunguliwa. Tukasema jamani, kama huombi uko hatarini, omba. Kwa sababu walikuwa hawana kwamba waondoke, hapana. Walikuwa bado ibada inaendelea. Na nakuhakikishia tulivyochanganya nguvu, tulivyochanganya maombi ya imani, yule binti alifunguliwa na alibatizwa siku ile katika maji mengi. Kwa hiyo dhambi inaondoa mamlaka. Watu wa Mungu, kumbuka nilisema nadhani kwenye sehemu ya kwanza ya somo hili, hatukuokolewa kwa ajili yetu sisi binafsi. Tuliokolewa kwa ajili ya ndugu zetu ambao tutaulizwa damu zao. Watu wa karibu na sisi, watu tunaofanya nao kazi, watu tunaokutana nao hapa na pale. Tusidhanie ni kwa ajili yetu sisi tu. Kwa hiyo inabidi kupambana na dhambi itupe mamlaka ya kuwaombea na kuwahubiria wale wafunguliwe watoke kule kwa shetani. Hata kama ukimuhubiria akakataa, lakini wewe unakuwa huna hatia tena. Umeshamuhubiria, kinachobaki ni kumwombea. Ipo siku atapokea. Kwa hiyo mbarikiwe. Nilitaka tu niongezee katika somo hili sehemu ya pili ya madhara ya dhambi. Asante.